Ni Jumapili tarehe 24 mwaka 2012. Amini usiamini, kundi hili la watu wamekusanyika kwa ibada. Pengine ungetarajia kuona jengo maalum au hata kibao kinachoonyesha jina la kanisa lao, lakini wapi, ni aina ya watu wenye itikadi tofauti. Ndani ya nyumba hii kulifariki mama mmoja mwenye umri wa miaka 43 Ijumaa wiki jana, lakini kufuatia imani zao, mwili wa mama huyo ulibakia ndani ya nyumba kwa hofu ya kuupeleka kwenye chumba cha kuhifadhiwa hadi pale chifu wa eneo hilo alipoingilia kati.
Nilikuwa nimepata ripoti kwamba kuna hawa watu waendaje hospitali. Sasa ndivyo nikaenda huko nikakuta, nilipigiwa kwamba hawa watu ni wagonjwa, lakini kwa bahati mbaya bibi tayari amekufa, lakini mzee nilikuta yeye mzee ako hapo, lakini watoto pia walikuwa kwa vitanda wanalala. Kwa hivyo ile kitu niliona tulifanya ni kuchukua wale watoto, ijapokuwa alikuwa nakataza, tukawachukua na nguvu tukawapeleka hospitali.
Inasemekana kuwa mama huyo pamoja na mumewe walikuwa taabani wa afya, ila kulingana na wafuasi wa dini hii, itikadi zao haziwaruhusu kwenda hospitali.
Hospitali yetu ni Yesu, na ni Yesu hivi. Jacob 5:13 inauliza ni nani mgonjwa? Na aweta wazee wa kanisa wamwekelee mikono na sababu ya imani atapo.
Sisi tunaenda hospitali na hospitali yetu ni ile ilipeanwa ni Mungu mwenyewe, Yesu. Kwa jina langu mtakuwa mkiwekelea watu mkono nao makapona, na tunapona.
Kulingana na wafuasi hawa, yale yaliyoandikwa kwenye Biblia hii ndiyo msema kweli, na yeyote atakayethubutu kwenda kinyume na semi hizo atakanwa abadan. Akina mama nao wasisazwe, wana libasi maalum ya kuwastiri ili wajiepushe na mambo ya kishetani, huku wajawazito wakijifungulia nyumbani kufuatia dhana potofu.
Wamama wetu waendangi hospitalini, njoo hospitali nimemwambia ni Yesu Kristo. Male wanaendanga ni kama vile maandiko iko. Na hakuna gharama tunatumianga. Kama kuna gharama ni kusema katika jina la Yesu. Mama njifungue na mama anajifungua vizuri sana.
Sadaka zinazotolewa kwenye kanisa lao ni za kumwongezea mwanadamu gharama zisizo na mbele wala nyuma. Hivyo basi hawapokei wala kutoa sadaka, kando na kutokuwa na majengo ya kujumlisha waumini wa dini hiyo. Ndio taswira tunayokumbana nayo kwa wakazi hao, au kipenda waite waumini, ambao katika karne hii hawaamini uponyaji wowote wa daktari, na heri kwao kuishi na mzoga na kuzidi kuzikumbatia itikadi hizi. Saida Swaleh, KTN Leo, Jumapili.